Wa Star TV, leo ni siku nzuri ambayo tulikuwepo na vijana na maendeleo upande fulani hivi wakitoa zawadi zao kwa wasiojiweza, wazee, mayatima. Tutapiga nao mastori tuweze kujua mengi zaidi, lengo la kundi, lengo la kuungana pamoja na miradi yao inaendelea hapa hapa Tanzania, hawatatoka Tanzania na East Africa na nchi za mbali kule. Habari yako mheshimiwa?
Ni nzuri.
Tunakuona leo kwenye kundi ya vijana maendeleo.
Ya, nafikiri ni siku ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba ambao wamehusika na mgao huu kwamba leo tunakuja kufanya mgao watu wasiojiweza, walengwa zaidi sana kama hao, pamoja na wahusika mayatima ambao wamefiwa baba na mama, hao ndo tunawahitaji zaidi, walemavu nini na kadhalika.
Kwenye kundi wewe kama nani? Kwenye kundi hapa ya vijana maendeleo.
Mimi ni mwanamemba tu wa kawaida.
Okay, asante. Kwa majina,
Mwanamemba kwa jina naitwa Luka ya Mungu, ndo majina yangu hayo.
changamoto ambayo umeona kwa siku ya leo tofauti na migao ambayo mshakafanya hapo nyuma.
Ndiyo, changamoto zilikuwepo kutokana na vijiji kama hao ndugu zetu wako huku, kuelewa utaratibu ni vigumu sana, kulingana kwamba sio watu ambao wametangulia hapa, ni wageni hapa. Kwa hiyo kuwaelewesha kwamba 1 2 3 ilikuwa ni vigumu sana. Na kwa hiyo kulingana na sisi ni watu wazima na tumeelewa hilo, na tumeelewesha kwa muda mwingine, tumeelewesha, wametuelewa. Na wamekubaliana na sisi kama jinsi inavyotakiwa.
Haya, asante basi. Subiri nisogee hapa kidogo, sogea kidogo hivi niongee na mheshimiwa hapa. Habari yako?
Ni nzuri baba.
Tuambie na wewe kwenye kundi la vijana, wewe ni kama nani?
Mimi ndo kama mwenyekiti, sio kama mimi ndo mwenyekiti wa vijana na maendeleo. Kwa majina naitwa Heri Pablo, naishi kwenye kijiji cha J ya 3.
Bana, tumekutana na mwenyekiti, tunataka sasa tujue ile historia nzima ya kundi imeanza mwaka gani mpaka kufikia sasa, wameshagawa mara ngapi na lengo lao kubwa ni lipi zaidi. Mheshimiwa, tunakwenda kwa haraka haraka, lazima tuambie kwanza kundi lilianza mwaka gani
Ndiyo kundi tulianza ilikuwa tarehe 4 za mwezi wa 5 mwaka wa 2021 ndipo ambapo tulipoanzaga kundi hili.
na mpaka sasa ameshafanya migao mingapi na ameshakuwa na miaka mingapi kundi yenu hii?
Ndiyo nafikiri tunakuwa na takriban miaka 4. Kiukweli tumeshafanya migao sio chini ya migao 4 ama 5 hivi. Ndiyo.
Vitu tofauti hao vitu ni kama hivi ambavyo tumeona hizi ndoo za maji na sabuni.
Tumegawa vitu tofauti tofauti. Ndiyo.
Vipi mheshimiwa mwenyekiti, lengo la kundi lako na vijana kuwakusanya pamoja kama na hivi ni lipi zaidi?
Lengo kwanza ni kutaka kutoa kwanza vijana kutoka kwenye mawazo potovu, vilevi, sijui ubakaji na mambo mengine tu yale ambayo hayapendezi kwenye jamii ya kambi yetu hii. Ndio lengo kuu kwanza hilo, tupate kukusanisha. Lakini tuliona hilo lisitoshe, hatuwezi tukakusanyisha tu vijana kwa pamoja afu tukose kitu kingine cha kufanya kipindi tumeshawatoa kwenye maovu hayo. Tukaona ni bora tuwajenge namna ya kuwa najishughulisha na kazi zingine, kama humu mwetu tumetawaliwa na kazi za bodaboda, kazi hizi za kufanya shamba hizi za mabustani. Kwa ile kidogo ambayo tutakuwa tunaipata kwa kutaka ili tupate baraka, tukaona ni vyema tusaidie watu wanasema humu mwetu watu wenye mahitaji maalum, wakiwemo mayatima ambao wamefiwa baba na mama. Sababu kuna mayatima hapo tofauti, kuna yatima anaweza kuwa amefiwa na baba lakini ana mama. Lakini sisi tunachukua wale ambao wamefiwa na wazazi wote wawili. Tunahudumia wasiojiweza wale yaani walemavu na wazee wale ambao wameshakuwa na umri mwingi kabisa hawawezi tena kazi.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tunapiga story hapa na mwenyekiti na kundi nzima kama unavyoiona hapa. Nataka kuambia lengo la kundi ni lipi. Lengo la kundi ni kwanza kuhamasisha vijana. Baada ya kuhamasisha vijana, moja kwa moja anakuja kuwatengenezea ajira fulani hivi, miradi ambayo inaweza ikawalinda ili waepuke yale mawazo potofu, yale malengo potofu ya kuharibu maadili ya Mwafrika. Yaani kundi hii hapa ni kundi nzuri, sawa sahihi, haina mushkili yote. Ukitaka kujiunga unaweza ukawasiliana nao ukajiunga na wenyewe. Mheshimiwa, hapo hapo tujue ratiba ya kujiunga, watu wameshaenea hao bado, na mpaka sasa una idadi ya watu vijana wangapi?
Ndio nafikiri idadi letu sisi kulingana na changamoto ambazo tulishapitia hemo, tulianzaga na watu takribani 80, lakini changamoto zilikuwa nyingi, na kwa kutaka kudhibiti kidogo ya changamoto za kundi tuliona tuishie watu 30, lakini 30 hiyo mpaka leo hii hawajafikia. Kuna muda tunaishia 20, tena tunawaondoa kulingana na tabia ama na mienendo ambayo inaenda tofauti na kundi.
Yaani wanakuwa watu ambao hawataki kushauriwa, hawataki kuelekea nani katiba za kundi.
Ndio hilo lipo. Unajua, unapokwenda kumtoa mtu ambaye alikuwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri, Ukija kumwandaa usitegemee siku hiyo hiyo ndo atanyoka. Inabidi tunaenda naye taratibu, na tunapoona kwamba ameshindikana tunamuondoa kabisa. Tunapoona kwamba hazingatii zile sheria za nini za kundi tunamuondoa.
Tuambie, mtu akihitaji kuingia kwenye kundi anafanyeje?
Asante. Sheria zetu zinasema mtu akitaka kuingia kwenye kundi ni shilingi 5,000, lakini hiyo 5,000 inakuwa na muongezeko kulingana na kazi tunazozifanya. Tunakuwa na michango yetu, tunakuwa na kazi mbalimbali, tunakuwa na mbinu za kuzalisha mfuko. Kwa hiyo hivi tunapozalisha mfuko, kwa mfano umekuta ghala letu lina 500,000, 600,000, tunakuwa tunachukua kiwango cha kile za zile pesa ambazo tumezalisha, tunagawa kulingana na idadi la watu. Ikibainika kila mmoja anatakiwa kuwa na 20,000 20,000, atakaye kuja kuingia anatakiwa atozwe hiyo 20,000 20,000. Lakini kuna kuwepo utaratibu 5,000 kwanza.
Asante.
Alafu tunaangalia, je, huyu mtu namna gani?
Mwendo wake.
Mwenendo wake ni upi?
Asante. Tulikuwa bado tunaongea na mwenyekiti, tunakwenda upande wa pili kusikia viongozi wengine tujue lengo na majukumu yao kwenye kundi. Habari yako?
Salama mzee.
Kwa majina
Naitwa Leonard Achinge. Jina la kitaa mnaweza kaniita tu Sabuni ya Roho.
tuambie. Sabuni, bwana, tuko na soap.
Yeah.
Tuambie soap kwenye kundi hii hapa, wewe kama nani?
Mimi mwanamemba tu.
Mwanamemba kama kawaida tu.
Ndio.
Tuambie katika migao ambayo mshafanya hapa nyumbani, mgao gani ambao uliona na changamoto kubwa sana, ambao ulipata tabu kubwa, mkaona hapa tumezidiwa mpaka ile basi?
Ndio. Sitaongea sana. Kwa leo hakujakuwa changamoto yote ile, ila mimi kama vile
Tumeshafanya migao mingi nyuma, labda hizi migao ambayo tumefanya zamani na leo, tuambie ni upi ambao umeona changamoto kubwa sana?
ndio mimi bado mgeni, sijawa na mwezi huu ndo mgao wangu wa kwanza kuhudhuria.
Kipi ambacho kilisababisha mpaka ukajiunga kwenye kundi hili hapa?
Sawa. Kwa mimi kujiunga kwenye kundi nilifurahi cha kwanza, na nikaona kwamba nisiwe nakaa tu nyumbani piga tu story kijiweni nini nini, angalau nijiunge na wenzangu kwa kuwasaidia walengwa tunao wasaidia kwa siku ya leo.
Asante.
Ndio.
Habari yako dada? Sogea kidogo. Sogea kidogo hivi. Habari yako?
Salama.
Kwa majina pale?
Kwa majina naitwa Gloria Hamisi.
Gloria Amis, tumekuona wewe kwenye kundi hili hapa. Wewe ni kama nani?
Mimi ni makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti, tuambie hivi jumla ya watu ambao ulipokeza kwa siku ya leo na migao ambayo ilipita nyuma ipo sawa sawa?
Hapana, haiko sawa sawa.
Mgao upi ambao umechukua watu wengi sana?
Nafikiri huu ni mgao ambao umechukua watu wengi sana kwa sababu tumechukua vijiji vingi pia.
Changamoto ni zipi ambazo mmeziona?
Changamoto zipo, kweli zipo changamoto ndogo ndogo kwa sababu sisi ni wanadamu. Na kama unavyojua kawaida wanadamu hatuwezi kuelewana wote. Kwa hiyo lazima wapo ambao wanaweza kaelewa na wengine ambao hawaelewi. Kwa hiyo changamoto hizo za kutokuelewana ndo zipo.
Tuambie, vijana wenzako wanakuwa na makundi kama na, lakini wengi wao wanakuwa makundi yao ni ya ulevi tu. Wakikutana wanakwenda kuchomesha nyama kama itakuwa kilo 10 wanakula, wakikutana wanaandaa kisherehe chao, wanaandaa bonge la party, pombe zinakuwa nyingi sana. Lakini nyie mnakuja kwa utofauti zaidi, tunaona nyie malengo yenu ni kuja kuwasaidia wasiojiweza na wazee. Unaweza kushauri nini wale vijana ambao wanakuwa na makundi ambayo hayana malengo kama na ya kwenu?
Mimi sidhani kama nina cha kuwashauri, maana kila mtu anafanya kadri ya kile anachokipenda. Labda kwenye yale makundi kuna faida yao. Ya, na mimi hapa kwenye kundi yangu nina faida yangu.
Labda na wewe kidogo unafika kule kwetu.
Hapana.
Haufiki.
Hapana.
Shemeji vipi? Hafoki akikuona kwenye kundi hizi?
Sina ndoto.
Hauna ndoto kuwa na shemeji?
Sina hizo ndoto.
Bado uko single tu.
Yeah, nipo single.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, tuko tunaongea na mwenyekiti, ashakwambia na kwambia kuwa kwenye kundi hii hapa ni wastaarabu na swala nzima la kushauri wale wengine ambao wanakuwa na kunywa mapombe manini, yeye hana na yeye afikagi huko na hajakuwa na mpango kuwa na shemeji, ndio lengo lake kubwa hilo, na bado yupo single ana enjoy. Habari yako kaka? Kwa majina?
Safi kabisa. Naitwa Baraka Mpenja, sauti ya radi, mshauri wa kundi hili na msemaji wa kundi hili.
Mpenzi mtazamaji, tumekutana na msemaji, tunataka tujue gharama ambayo ilifanyika kwa haraka haraka ili tuweze kuokoa muda, kwa sababu wana kazi zao wameshachoka sana ile mbaya. Tuambie gharama ambayo ilifanyika pale ni ya bei gani?
Gharama ya vitu tulivyogawiwa wasiojiweza, gharama ni kubwa na sio kubwa sana, kwa sababu kwa kidogo tunakula hicho hicho. Kwanza tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupate nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio muweza kila kitu hapa chini ya jua.
Tumepata kidogo kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, tumeamua tule na ndugu zetu, ndugu jamaa na marafiki. Gharama sio nyingi na tusiongee kwa kujitapa kama makundi mengine aiza nini, ni kidogo tu, kwa sababu utaratibu za ndoo sokoni wanajua bei yake ni 4,500. Boksi za sabuni zilikuwa zaidi ya 20 na kwa kila mwanamemba alipewa ndoo moja tupu na sabuni 5. Walikuwa zaidi ya wanamemba 80 na zaidi ya 80 na basi kwa haraka haraka hata utazama interview hii atajua tumewagawa na memba wangapi. Maana ni zaidi ya 80 na walipata ndoo na sabuni 5. Na nyuma ya hapo kulikuwa baadhi, kwa sababu hawezi kuwaweza wote, tukabidi tuongezee wengine sabuni reja reja. Ni kusema kwamba ni shauri mimi kama mshauri Baraka Mpenja, Sauti ya Radi, kwenye ushauri wa vijana maendeleo, mimi nachukua mpini. Ni shauri kama kushauri vijana. Sisi vijana tuna mambo mengi. Vijana ndio nguvu kazi ya kesho. Kazi haiendi bila vijana. Wazee wameshatuzaa kwa sababu tupambane. Na tunapambana kwa jasho letu, tunaamua tuwe na wazee waliotuzaa sisi. Baraka, siri ya kupata baraka, iweza kupata neema katika maisha ina njia nyingi. Kwa ndugu zangu wa Kristo, ina njia nyingi. Katika Biblia Takatifu anakuambia kuna heri za kila aina. Kuna heri ya kutoa, kuna heri ya kupokea. Hata ukipokea pia kitu una heri. Na hata ukitoa una heri pia. Basi nisiwe Mungu wa kuongea, niombe tu Mwenyezi Mungu atubariki VNM na vijana wengine. Niwakaribishe vijana wengine katika VNM. Hipo ni group inayojielewa, ina vijana wastaarabu na mwenendo pia unaendelea vizuri. Asanteni.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, alikuwa anaongea hapo ni msemaji wa kundi la vijana na maendeleo. Niite Jeff Oji, kijana mahiri Tanzania. Bwana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Bye.